Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 2 anasema, zamani za kale,
Zamani za kale,
hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu,
hapo mfalme alipokuwa mfalme juu yao.
Wewe ndiwe uliowaongoza Israeli watoke nje.
Sikiliza, Mungu ndio aliwaongoza Waisraeli watoke nje, watoke
nje.
Huyu ndo anasema, wanamkumbusha Mungu ya kwamba nyakati za mfalme Sauli alipokuwa anatawala, wewe Mungu ndio uliwaongoza Waisraeli watoke nje, watoke nje, waingie ndani. Wanatoka nje wanaingia ndani. Ehe.
Na kuingia ndani.
Na kuingia wapi? Sema ninaingia ndani. Na unaporuhusiwa tu kaingia ndani, hebu lione kama ishara. Ukitoka hapo usikae kwenye kiti, mshukuru Mungu madhabahuni, nenda nyumbani. Mshukuru Mungu madhabahuni, uende wapi? Yaani kile kitendo cha kuvuka katika malango haya, mapepo umeyaacha nje. Sema amina kanisa. Unakwenda kuwa mkuu, kiongozi. Sema amina. Kwa hiyo unapokwenda kukata utepe huu, sema Bwana Yesu, na iwe hivyo juu ya maisha yangu.
Na iwe hivyo juu ya maisha yangu.
Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu, kwa neema ulioitoa kwa sauti yako, hii ni ishara katikati ya majina yote uliyoyahesabu, unayajua. Na kwa majina haya watapopita katika lango hili ambayo Bwana tumekata utepe huu, Bwana, majina haya yakawa yametakaswa, yakasafishwa upya, yawe salama, ugonjwa, uharibifu, upinzani ukabaki huko, ila Bwana waingie kwenye neema yako ndani ya mwaka huu, ukawe majibu ndani ya mwaka huu. Baba, tunapoanza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, wakaanze kuona ishara zikiangaza kwa jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Safi. Mungu wa mbinguni akutende mema, na iwe hivyo juu yako, na neema itokee, laana isiambatane nayo, maneno yao uyaache nje, uyavue, hata kama walikuvisha utotoni, hata kama walikuvisha siku umezaliwa, waliokuja kukuona wakakunenea mabaya, leo unayaacha nje kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina, amina. Wewe unaenda kumshukuru Mungu tu. Yaani kazi ndogo tu Pastor Ima. Yaani unaenda kumshukuru Mungu tu. Yes, pita mama, pita binti yangu, pita binti yangu, pita binti. Msaidie, msaidie, mshike mtoto, mshike mtoto, mshike mtoto. Msaidie, msaidie, msaidie. Kamata mtoto hapo, kamata mtoto. Msaidie, msaidie, msaidie. Msaidie, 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 msaidie. Wewe ndio ulikuwa na mtoto? Shh, sio wewe. Yes, msaidie huyo, msaidie, msaidie, msaidie. Baba tengeneza kwa jina lako. Mwache apite tayari. Mwache apite, msaidie, msaidie. Msaidie, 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 msaidie. Msaidie, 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 msaidie. Utoke hapa, ile roho ya kukusitisha usipate kazi uiache huko. Yaani uiache huko. Uingie ukiwa safi, uiache huko. Uiache huko, ndio maana kuna ukaguzi hapa. Uiache huko. Kuna ukaguzi wa Roho Mtakatifu. Yes, msaidie mama, msaidie, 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 usizuie, usizuie. Msaidie kwa jina lako Yesu Kristo hai. Katika neema yako Mungu shemlele. Yes, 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 yes. Aya. Msaidie, msaidie, msaidie.
Msaidie, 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 msaidie. Yes, kwa jina lako Yesu Kristo. Hicho kwenye miguu, msaidie baba huyu. Msaidie. Yes, unazuia nini baba katika mkono wako? Yes. Baba tengeneza, msaidie, msaidie, msaidie. Msaidie, msaidie, msaidie mama huyu, msaidie. Msaidie, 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 msaidie. Kuna kitu hapa, msaidie. Saidia. Watumishi, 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 msaidie, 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 msaidie. Yes. Yes, hii roho asinge nayo. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia kwa jina lako Yesu Kristo hai. Saidia, saidia, saidia. Yes. Mungu atengeneze, Mungu atengeneze, Mungu atengeneze kwa jina lako Yesu. Hiyo unaona rangi mbili, hiyo ni nini? Hiyo rangi mbili hiyo nini? Yes. Katika mkono wako Mungu atengeneze. Saidia, saidia, saidia. Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala. Yes. I say, saidia huyu kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu tawala, Mungu tawala, Mungu tawala. Neema yako ionekane, mkono wako uonekane. Msaidie binti, msaidie binti, msaidie binti, kuna kinyonga hapo. Baba tengeneza katika mkono wako. Mungu atengeneze sawa sawa kwa jina lako Yesu Kristo hai. Uwe na neema, uwe na neema katika mkono wako. Ingia na neema kwa jina lako Yesu Kristo hai. Ingia na neema katika mkono wako. Ingia kwenye neema na watoto wako. Ingia kwenye neema na watoto wako kwa jina lako. Msaidie, msaidie, msaidie mama huyu. Msaidie mama huyu, msaidie mama huyu. Msaidie mama huyu, msaidie mama huyu kwa jina la Yesu Kristo hai. Ugonjwa usinge nao, uharibifu kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba tengeneza, tengeneza roho ya mashambulizi, yes, inojisokota, yes, toka. Saidia, saidia watumishi kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu wa neema, Mungu wa neema katika mkono wako kwa jina lako Yesu Kristo hai. Ndani ya malango haya Baba ukawafanye kuwa watawala, maana wanaingia ndani ya nyumba yako, wanaingia ndani ya nyumba yako, watoke kwenye mashambulizi, watoke kwenye mashambulizi, watoke kwenye mashambulizi, waingie ndani. Yes, yes, yes. Kilichokuwa kinakabili kwa habari ya kazi, Baba toka, singe nacho ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Msaidie kijana huyu, msaidie kijana huyu, msaidie huyo. Yes, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Haki yako anaobeba kwa ajili ya ndugu zake. Yes, ingia, ingia, ingia na ndugu zako. Ingia na ndugu zako. Yes, Baba, wewe ndio kusaidia kwa jina la Yesu. Tengeneza, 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 tengeneza. Tengeneza, tengeneza kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tazama, ingia katika nyumba ya Bwana. Haki yako Bwana isimame. Toka! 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 Hata hajasogelea malango. Bwana aache magonjwa ya kukatwa miguu. Waliokuwa wamekusudia kumkata miguu. Yes, na waacha huko. Yes, na waacha huko. Yes, yes, toka. Toka. Tayari, tayari unaona ndio vinatoka hivyo. Alichokuwa amewekewa huyu hapo. Nyoka atatoka katikati ya kidonda chake. Atatoka. Wiki hapo unaona? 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 Kwa jina lako Yesu Kristo la Nazareth. Neema yako ionekane katika neema yako. Baba, roho ya kupata mtoto. Yes. Una shida kupata mtoto wewe? Eh?
Ndio.
Umeishi na mume wako miaka mingapi? Eh?
9.
9. Haujapata mtoto?
Ndio.
Haujapata mtoto? Na mtoa nje. Alipokuwa amewekwa kwenye laana na mateso, aingie ndani na aone mtoto yuko ndani ya nyumba yako Bwana. Pokea! Yes, pokea. Yes. Usiingie na hilo tatizo ndani la kutokupata mtoto. Yes. Yes. Yes, Mungu msaidie mama huyu kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Mateso na huo mkono ninaouona wa kuleta uharibifu katika nyumba zake. Nyumba zake. Naona nyumba zako zinakatariwa, zikaliwe na watu. Umejenga, mmejenga, nami ninasema zikakaliwe na watu na giagiza. Unavyoingia katika ndani ya lango hili ndivyo ikawe hivyo kwa jina la Yesu Kristo hai. Tengeneza, tengeneza, twende, twende, twende. Yes, kwa jina la Yesu. Mungu ishe milele. Mungu wa neema, Mungu tendaye kazi. Mungu tendaye kazi. Asante Roho Mtakatifu kwa kukagua miili ya watoto wako, kwa kukagua maisha yao. Baba tengeneza, Baba tengeneza. Yes, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Baba tawala katika neema yako. Baba aingie neema yako hivi. Aingie kwenye uzima, aingie kwenye uzima, aingie kwenye afya. Baba tazama vilivyotoka, awe salama, aone salama, awe mpya kwa jina lako Yesu Kristo Nazareth. Neema yako itawale. Mkono wako kwa jina la Yesu Kristo hai.
Mungu wa neema, Mungu wa neema, bado hakiwezi kikapita hapa hicho, hakiwezi. Baba, tengeneza katika mkono wako. Mungu wa neema, Mungu wa neema, haki yako itangulie, haki yako itangulie kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu ishe milele, Mungu ishe milele, haki yako na nguvu yako. Ukiona umepita, mshukuru Mungu. Ukiona umepita, mshukuru Mungu. Ukiona umepita, mshukuru Mungu. Baba, tengeneza mtoto huyu kwa jina lako Yesu Kristo hai. Haki yako, msaidie, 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 taratibu, taratibu, kalete hapa, kalete hapa. Baba, tengeneza katika mkono wako. Mungu ishe milele. Baba, haki yako itawale, pate akili, uingie ukiwa kichwa, uingie ukiwa salama, elimu yako, haki yako itawale kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu ishe milele. Hicho kinachotaka kutawala kije na kwako kitoke, toka. Saidia, saidia binti huyo kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu aishe milele. Hawezi ukapita hapa, hawezi ukapita hapa, na haiwezi ukapita hapa. Ukipita hapa ujue ni salama, ukipita hapa Mungu ishe milele katika neema yako, haki yako ionekane kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu wa neema, Mungu wa neema, Mungu wa neema, neema yako itawale kwa jina lako Yesu Kristo hai wa Nazareti. Mungu utendaye haki, huo ugonjwa na uvua na uacha nje, ingia ukiwa salama kwa jina lako Yesu Kristo hai. Unafika unamshukuru Mungu, unafika unamshukuru Mungu. Mungu wa neema atengeneze, Mungu wa neema atengeneze. Unafika unamshukuru Mungu, baraka ongeza spidi. Unafika unamshukuru Mungu kwa jina lako Yesu Kristo hai. Yes, roho ya ukiziwi, roho ya ukiziwi na ububu. Yes. Yes. Huyu asikii. Hasikii. Na wala haongei. Roho ya ukiziwi, roho ya ububu, yache nje. Jina la Yesu Kristo hai. Tap. Sharp. Kamkalishe madhabahuni, hiyo ngoma imetii kwa jina lako Yesu Kristo hai. Mungu atengeneze, Mungu atengeneze. Tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame, tusimame, tusimame. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru wewe. Amen. Mungu awabariki.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.